Nahudumia maelfu ya watu huko mtandaoni, wengi kweli kweli, lakini naambieni ukweli, wanaosupport kazi ya mtandaoni kwenda hawazidi watatu. Yaani tu kazi ya mtandaoni hawazidi watatu. Hawazidi watatu. Wanaosupport kazi ya mtandaoni kwenda hii kwa maana ya gharama hawazidi watatu. Lakini wanaohudumiwa ni maelfu ya watu. So wewe unataka Tanzania mpya, wajibika, omba, tuombeni. Kuna watu kama kina Dennis wamefunikwa huku na huku, wamelindwa pande zote. So hata kama ukisikiliza ujumbe unakuchoma wewe mwenyewe unataka kumteka. Unasema pamoja na kwamba dogo ameongea mazito, lakini dogo anamaanisha. Unaelewa? So hata mtekaji mwenyewe anajiuliza, sasa dogo mbona hajatukana mtu yoyote? Ameongea ukweli wa moyo wake. Niombeni basi washikaji. Tajeni jina langu tu. Uko peke yako, hata kama uko busy baba mtumishi. Mungu mkumbuke Prof mahali alipo, mlinde, mtunze. Na mke jamani, na familia mimi. Nilindeni basi kwa maombi basi. Kama sadaka mwezi kunipa niombeni basi. Si ni sawa? Watumishi nipeni sadaka, nipeni sadaka. Sio ni ile kazi ya Mungu iweze kwenda. Amen. Wewe unayesema nabii anaomba hela, we toa, toa, wewe ndio wewe. Wewe unayesema nabii ameanza kuomba hela, ndio nipe hela nifanye kazi ya Mungu. Kwanza maiki zangu zimeharibika. Kwa hiyo maiki zangu nyeusi zile. Nahitaji 160,000 kwa ajili ya maiki zangu. Wewe unayesikiza mafundisho, naongea nikiwa kanisani. Jamani, maiki zangu nyeusi zimeharibika, mnipe maiki. Hii hapa ni moja, ikiharibika na hii hapa sina nyingine. Zinazo 160,000 Kariakoo.